Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa mambo yanaonekana kuwa tofauti tena sana katika eneo la Mlima Kenya, ambapo sasa baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya, nazungumzia wabunge kutoka kaunti ya Nyandarua, wameweza kujiondoa kwenye azima ya kuweza kumuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Kithure Kindiki kuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Na kulingana na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba viongozi hao wamefunguka na kuweka wazi kwamba hao wanamuunga mkono Rigathi Gachagua na hawana haja yoyote ya kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Kithure Kindiki, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba viongozi wengi walifanya mkutano kule maeneo ya Murang'a na kutangaza kumuunga mkono Mheshimiwa Kithure Kindiki, lakini sasa viongozi na wale ambao ni ma MCA kutoka eneo la Nyandarua wamefunguka na kuweka wazi kwamba wao watasimama na Rigathi Gachagua, wakisema kwamba viongozi wengine majukumu ama wameshindwa na majukumu yao na ndio maana wanajiingiza kwenye masuala ya kisiasa. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanalazimishwa kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Kithure Kindiki ama labda wameona kwamba Rigathi Gachagua ameshindwa kutekeleza majukumu yake kama naibu wa rais hapa nchini Kenya? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.